Tetesi za usajili, mikataba mipya, wangapi wataachwa? Je, nani kukalia kochi jeupe? Yule kiungo fundi atarudi Msimbazi? Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuyapata matukio yote haya.
Hasani Bumbuli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya kikosi ni nzuri, wachezaji ambao walikuwa wanaumwa wanaendelea vizuri, na baada ya kurejea mwalimu ametoa mapumziko ya siku mbili, kwa maana kwamba jana ile na leo watakuwa mapumziko, kesho watarejea kambini kujiandaa na mchezo unaokuja. Wale wachezaji ambao hali zao kidogo zilikuwa bado zinasumbua, kwa leo watakuwa chini ya uangalizi wa madaktari kuhakikisha kwamba wanakwenda hospitali kupata medication, na wale ambao kidogo wana nafuu wameambiwa basi wapate nafasi ya kupumzika ili watakaporejea waje wakiwa na nguvu mpya. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya wachezaji wetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna madhara makubwa, wanaendelea vizuri sana na tiba na afya zinaendelea kuimarika.
Naam, pamoja na hilo Hassan Bumbuli, taarifa zinachukua nafasi sana kwamba mmeachana na golikipa namba 3 Ramadhani Kabwili. Pengine hizi taarifa zipoje Bumbuli?
Kama tulivyosema katika taarifa yetu ya mwanzo kabisa, nadhani kama wiki moja iliyopita, kwamba masuala yote ya usajili tutayatolea ufafanuzi au tutatoa taarifa ya wachezaji gani tunaowasajili, wachezaji gani wanaoachwa, wangapi wanaongezewa mkataba na wangapi wanatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo ni swala la kuvuta subira tu, kwamba hiyo taarifa itatoka na watu watajua, kwa sababu sio siri. Mwisho wa siku yote atatoka na watu watajua nini. Haya mengine yanabaki kuwa tetesi tu za mtandaoni, nani nani nani. Kipindi cha usajili hiki timu kubwa kama Yanga itahusishwa na kila mchezaji, itahusishwa na kila tetesi, itahusishwa na kila jambo, lakini mwisho wa yote tutatoa taarifa rasmi kwamba nini na nini kinaendelea ndani ya Young Africans, kwa sababu jana kikosi kimerejea, leo tuko na vikao vinaendelea kidogo viwili vitatu kupanga mikakati ya namna ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya wa 2022. Baada ya hapo nadhani tunaweza tukasema neno kuhusiana na haya yanayoendelea.
Na katika huko kusema neno nimenasa katika rada, Mohamed Makaka ndio anakuja kuchukua nafasi ya Ramadhani Kabwili Bumbuli.
Basi kuwa kwenye rada zako huko, lakini Yanga tutatoa tamko letu ambalo halitahitaji rada, litahitaji kila mtu tu kusoma na kuelewa.
Na vipi kijana huyu Dennis Nkane, mambo yamenoga Jangwani huko?
Nadhani nimekuelezea vizuri tu hapo kwamba tukishamaliza mambo yetu tutalisema kama swala la usajili, tutasema nani anaingia, nani anatoka, nani anaenda kwa mkopo, nani ameongeza mkataba na vitu kama hivyo. Sio na haraka sana, ila kwa tetesi mnaruhusiwa kuendelea kuzisema tetesi, kwa sababu bila kutuhusisha na hizo tetesi nafikiri story zitakuwa nini mjini.
Kwa hiyo tukubaliane, Dennis Nkane ni mwananchi ama si mwananchi?
Sasa nataka ukubaliane na nani wakati mimi nimekwambia usubiri taarifa?
Po, unajua siku moja utakuja kupigwa hata kwa njia ya simu. Yaani mtu yuko kwa anashangaa simu hiyo anazungumza nayo anaipiga ngumi.
Ngumi ile ta.
Kwa nini unakera?
Da, ila yote kwa yote ni swadakta tu.
Hapa sisi hatumishi mtu matango poli bwana. Hapa tuna yes, lakini na zingine ile hizi nitakupeni kesho.
Mzee wa kumwaga maji. Tupe intro basi.
Za tetesi au?
Hizi si mwalimu tayari kashapewa rungu. Wajua mwalimu hichi kikosi sio chake. Hichi kikosi umeshamjua mwalimu gani mpya? Mwalimu mpya kuja katika hizi timu.
Ndio.
Hichi kikosi sio chake. Na mwanzo nilikwambia ni kama mwalimu aliambiwa yeyote atakayekuwa yupo naye tayari waambie wao watafanyaje.
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna takriban kama wachezaji watatu.
Uhakika hiyo.
Mmoja Mtanzania, wawili wa kigeni. Katika wa kigeni wawili, mmoja alikuwa na asilimia kubwa nafasi ya 100% Kwa na 75% ya kuondosha kwenye kikosi. Afu mmoja ni igizo jipya limeingia msimu huu, naye huenda akatolewa kwa mkopo. Alafu kuna igizo lingine ambalo lipo wanalichukua kutoka Zambia. Yes, no doubt. Na katika wa nyumbani hapa naye alikuwa ameingia msimu huu ni kiungo, huenda naye akatolewa kwa mkopo. Yes, no doubt.
Do.
Nafikiri unajua timu gani eh? Yes, no doubt. Sasa.